22 from 34 mpaka 40. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pale ama hatuna Biblia? Tuko hapo eh? From 34. Matthew 22. Matthew 22 from 34. Nisome kwa Kiswahili. Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo, Mafarisayo wakakusanyika pamoja. Mmoja wao, mtaalamu wa sheria, akamuuliza swali ili kumjaribu akisema, Mwalimu, ni amri ipi katika sheria iliyo kuu kuliko yote? Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Nayo ya pili ni kama hiyo hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Kisungu inasema 37, nianzie 37 ya English version. Love the Lord with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ningependa tuongee kuhusu upendo. Love. Bwana Yesu asifiwe. Love, kuna ule upendo ambao Mungu anatupenda nao. Kuna ule upendo ambao Kristo Yesu ametupenda nao. Na kuna ule upendo ambao sasa tunafaa kupenda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mnaninyamazia sana? Haleluya. Kuna upendo ambao Mungu ametupenda nao. Kuna upendo Kristo Yesu ametupenda nao. Na kuna upendo ambao tunatakikana kupenda wengine. Na Biblia inasema ya kwamba upendo ndio msingi, ndio foundation ya sheria zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unajua ya kwamba upendo ndio mwanzo ama ndio foundation ya imani yetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pale Sunday school tunafundishwa John 3:16. For God so loved the world. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokana na upendo ambao Mungu aliupenda nao ulimwengu, ndipo wewe ukapatikana siku ya leo kama mtu aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokana na upendo ambao Mungu aliupenda nao ulimwengu, ndipo uko hapa kama Mkristo siku ya leo. Ndipo ukapatikana kama mtu aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, upendo ni foundation ya imani yetu kama Wakristo. Upendo ndio unashikilia mambo yetu yote kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikawa nafikiria hivi ya kwamba Mkristo bila upendo ni Mkristo ambaye hajakamilika. Mkristo bila upendo ni Mkristo ambaye kweli Kristo hayuko ndani yake. Ya kwamba unasema umeokoka lakini Kristo Yesu hayuko ndani yako, because Jesus Christ is love. And therefore kama hauna upendo ndani yako, it means Jesus Christ is not in you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says that whoever does not love does not know God. Hivyo hivyo ni kusema ya kwamba kama hupendi, kama vile nimesema, ni kumaanisha Kristo Yesu hayuko ndani mwako. Tunaweza kosa kupima viwango vyako vya upendo katikati yako na Mungu. Tunaweza shindwa kupima viwango vya upendo ama nguvu za upendo katikati yako na Mungu, katikati yako na Kristo. Lakini tukiangalia jinsi ambavyo unapenda wengine, tunaweza pia kuthibitisha kama unapenda Mungu ama haumpendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo Yesu alisema, kama jinsi nimewapenda nyinyi, nanyi muwapende wengine. Amen. Haleluya. Sasa upendo huu ambao tumewachiwa na Kristo Yesu tusambaze kwa watu wengine uko na mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba huu upendo ni sheria. Umesikia the two great commandments. Ni sheria. Kumaanisha kama Mkristo you have no option. Huwezi kusema nitachagua kupenda ama kutopenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria. It is a commandment to love God na ku love your neighbor. It is a commandment. So you have no choice. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema nitapenda leo, nitapenda kesho, sitapenda. It is a commandment. Hiyo ndio jambo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kuhusu huu upendo wa Mungu ni kwamba hauna ruhusa ama you have no room to decide whom to love, whom not to love. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akawaambia, love even your enemies. Love even those who persecute you. Love even those who hate you. Bwana Yesu asifiwe. Katika upendo huu wa Kristo ambao tunafaa kusambaza kwa wengine, you have no room to choose whom to love and whom not to love. Bwana Yesu asifiwe. Najua tungekuwa na hiyo nafasi, pengine ningesema nitapenda huyu lakini huyu mwingine sitampenda. Nitasema huyu anapendeka, huyu hapendeki. But there is no room to choose whom to love and whom not to love. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba huu upendo wa Yesu, it's one of the fruits of the Holy Spirit. Love, ukienda kusoma Galatians 5:22 ambayo tunajua vizuri. Tunaanza matunda ambayo tunaanza pale ya Roho ambayo inaanza ni upendo. Na ukichunguza vizuri utaangalia kwamba hayo matunda mengine yameongelelewa pale, nguvu ni kama yamepandwa ndani ya upendo. Kumaanisha ukiwa na upendo ni rahisi sana yale matunda mengine kupatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo mnabeba yale matunda mengine na tutaangalia tukiendelea. Kwa hivyo upendo ndio nguvu wa yale matunda mengine ya Roho ambayo yako katika Galatians 5:22. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says katika John, 1 John 3:14 kuendelea 15 unaweza soma. Pale Yesu anaanza kuongea kuhusu Cain na Abel. Anapeana habari ya vile Kaini hakutenda wema mbele za Mungu, Abel akatenda wema mbele za Mungu, na Kaini akachukia ndugu yake Abel na akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaendelea kusema ya kwamba kile ambacho kinadhihirisha kwamba sisi tuko hai ni upendo. Na anaendelea kusema ya kwamba wewe ambaye hauna upendo basi ni kama Kaini unashiriki katika mauaji. Kwa sababu Kaini alishindwa kupenda Mungu wake na kutenda mema kwa Mungu wake, na alipotenda hayo ndugu yake akawa ametenda mema, akachukia pia ndugu yake. Kwa hivyo upendo wake kwa Mungu ukapotea na upendo pia wa ndugu yake ukapotea. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba wewe ambaye hauna upendo unashiriki katika mauti, katika mauaji, na kwa hivyo wewe pia ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivyo, sio mimi. Soma 1 John 3:14 to 15. It is that serious. Ya kwamba there is no way you can stay in this church as a believer. There is no way you can tell us that you are saved na ndani yako hakuna upendo. There is no way you can tell us that unaenda juu mbinguni. Ndani yako tukichunguza hatuoni upendo. There is no way you can tell us that you love Christ Jesus who died on the cross na ndani yako hakuna upendo. There is no way you can tell us that you love God kwa sababu uko hapa tunakuona unatuambia umeokoka, I love God so much, lakini tukikuchunguza kwa viwango vya jinsi ambavyo unasambaza upendo kwa wengine, hatukuoni, hatuoni upendo. Kama upendo wako kwa ndugu yako hauko, kama upendo wako kwa your brother hauko, kama upendo wako kwa your neighbor hauko, sihitaji kuambiwa pia hakuna upendo wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo, najua pengine nikikuuliza kama una upendo unaweza niambia ndio. Pengine nikikuuliza kama unapenda Mungu unaweza niambia ndio. Pengine nikikuuliza kama unapenda jirani unaweza niambia ndio. Jambo lingine kwa yale mambo nilianza kusema ni kwamba katika huu upendo, ya kwanza nilisema you have no choice whether to love or not. Ya pili nikasema you have no choice whom to love or not to love. Ingine nikasema kuhusu kwamba it's a fruit of the spirit. Sasa kuna ingine hapa ya kwamba you have no choice over how to love. Bwana Yesu asifiwe. Yani love is so serious that Mungu aliambia watu hata jinsi ambavyo wanafaa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Akawapatia the parameters, akawapatia vigezo ambavyo unafaa kutimiza ndio useme ninapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kusema napenda jirani yangu. Kuna vigezo Mungu alipeana na lazima uvitimishe. Bwana Yesu asifiwe. So therefore, you also have no choice to decide how to love. It is described in the Bible. You have to follow how it is described in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa hii tusome 2 Corinthians, 1 Corinthians verse 13. Mwenye atafika hapo anaweza kutusomea 1 Corinthians 13, 4 to 8. 1 Corinthians verse 13. Now, this is the kind of love that you are supposed to practice. Or ndio useme kwamba mimi ninapenda jirani yangu. Ndio useme kwamba yes, mimi napenda. Mimi nikipimwa ninaweza onekana na upendo ndani yangu. Kuna jinsi huo upendo wako unafaa kukaa. Inasema hivi from verse 4. Love is patient. Love is kind. Love does not envy. Love does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects. It always trusts. It always hopes. Always preserves. Love never fails. Bwana Yesu asifiwe. Pale tulisema kuhusu Galatians, kuhusu matunda ya Roho. And love inaanzia. Ukiangalia hapo ndani utapata kuna patience hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia hapo ndani kuna mambo kadhaa ambayo yametajwa katika hii Second Corinthians. Na ndio maana nikasema ukiweza kuwa na true love ambayo iko described na neno la Mungu ambayo Kristo Yesu angependa tuwe nao, ukipatikana na true love, then ni rahisi sana matunda yote ya Roho Mtakatifu kuonekana ndani yako. Na sasa nikawa ninauliza, pengine nikikuuliza kama unapenda jirani yako, unaweza kuniambia ndio. Lakini jioni hii ya leo ningependa as we go through these parameters, pengine ujichunguze, ujiulize, ni kweli upendo wangu umekamilika kama jinsi Yesu alipenda nipende majirani zangu? Ni kweli upendo wangu umekamilika kama vile Mungu anahitaji? Ni kweli nimewapenda jirani wangu kabisa kama jinsi neno la Mungu linavyosema? Bwana Yesu asifiwe. Look about patience. Love is patient. Ama upendo uvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi sana kwamba unaweza kuvumilia jirani yako jinsi tu alivyo, kwamba hata anaweza kukutendea maovu mara ya kwanza na ukamvumilia, kwamba mtoto wako pale nyumbani akikosa mara moja unaweza kumvumilia. Amen. Kuna wengine hauwezi ukampea huyo mtoto hata second chance. Akikosa tu umengota, akikosa umengota. Yaani kwa kichwa kimejaa ngoto mpaka kiko na alama. You have no patience at all. Huwezi vumilia hata kidogo, mwambie sasa ukirudia tena nitakungota. Yaani mara ya kwanza tu umengota. Do you have that patience? Unavumilia wengine namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, ukikosewa unaweza vumilia tu kidogo, ama wewe ni ule ukikosewa kidogo unalipuka? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikosewa tu kidogo maneno yameanza kutoka, maneno makali makali kama ya watu wa kule Mombasani. Bwana Yesu asifiwe. Makali makali mpaka unashindwa kutembea kidogo tu, na wewe unasema umeokoka na wewe unasema una upendo wa Yesu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ujipime. Do you have the patience in you? Bwana Yesu asifiwe. Do you have kindness? Are you kind to others? How do you relate with others? Do you relate with them with kindness? Do you show them mercy? Wewe unawahurumia wengine? Wewe ni mtu wa kuhurumia wengine ama unasema kila mtu apambane na hali yake? Bwana Yesu asifiwe. Is that kindness that the Bible requires us to have, is it in us? Love does not envy, does not boast. Huo upendo ambao ni wa Kristo ambao tunafaa kupenda kusambaza kwa watu wengine ni upendo ambao hauna wivu na hata haujitakii makuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinisaidia siku ya leo, kwa sababu una upendo, umenisaidia kwa upendo, hautatembea ukiambia watu kwamba mimi ndio nimemsaidia. Hautatembea ukiambia watu nilisaidia fulani, nilimpea pesa fulani, nimempatia chakula fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio upendo. Haleluya. Kuna mwingine pengine akanibariki na, for example, akanibariki na kiatu, alafu kwa bahati mbaya nitembee na hiyo kiatu hapa Sunday, kila mtu atajua, ona vile anaringa na hiyo kiatu ni yangu. Sasa afadhali hata ukose kunipa kuliko unipe tena unichomee picha. Si wacha tu niringe, si umenipa, si unyamazie. Bwana Yesu asifiwe. Huo upendo si wa kujionyesha. Upendo ambao ni wa kweli, upendo ambao ni wa Kristo Yesu si wa kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sio upendo wa kupaka wengine matope, dishonoring others. In fact, upendo huu ni kuwainua wengine. In fact, upendo wa Kristo Yesu ni kuona wengine wakiwa bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si upendo ambao unakasirika haraka haraka. Amen. Amen. Unakasirikanga mara ngapi kwa siku? Chalo akiwa shambani unakasirikanga mara ngapi kwa siku? Ukiwa kwa kazi yako, ukiwa nyumbani unakasirikanga mara ngapi kwa siku? But the love of God inasema The love is not easily angered. Kumaanisha hata ukikasirishwa, tunarudi kwa pale kwa number 1, you shall be patient, utavumilia. Bwana Yesu asifiwe. This love keeps no record of wrongdoings. How many can be able to do that? Eti ya kwamba hata kama nilikosea jana na juzi, hiyo rekodi hauna, ulisahau kwa sababu kwako ndani yako kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaweza kufanya hivyo? Mimi najua kuna mtu hapa anaweza kusema ile kitu alifanyiwa tukiwa kwa ile nyumba ile ya kitambo kule miaka zaidi ya 5 imepita. Anakuambia fulani, si ulipita hapa ukanikanyanga na kiatu, mpaka saa hii nikikuona nasikia uchungu. Miaka mingi sana imepita. You are still keeping the record of the wrongs done to you. The love of Christ is not in you. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya ndio tukitoka hapa ukajichunguze. Pengine kuna moja ama mbili haiko. Pengine uko na mengi lakini kuna moja ama mbili haiko. Hiyo pia uongeze, ujasilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo huu haufurahii maovu. Upendo huu unasema ukweli ama unapenda ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu wa Kristo Yesu, it protects others. You trust others. Bwana Yesu asifiwe. You trust other people. Si kwamba unaona watu wengine ni kama hawaaminiki. Wewe uamini, hawaaminiki. Pengine hana ubaya, mtu hana ubaya wote, lakini wewe haumuamini tu. Bwana Yesu asifiwe. This love inafaa kuwa na trust. This love protects. You can protect your neighbor. You can fight for your neighbor. You can stand for your neighbor. Hallelujah. That is the kind of love ambayo Kristo Yesu anataka tuwe nao. And this love never fails. Utagundua kwamba mahali kuna upendo kuna nguvu nyingi. Mahali kuna upendo hata umoja uko. Mahali kuna upendo mambo mengi yanakuwa rahisi. And therefore this love of God never fails. Na sasa kwa sababu nilianza kuuliza, nikikuuliza kama unapenda jirani, sitaki kuingilia sana mambo yako na Mungu. Yako na Mungu utajaza baadaye, lakini tunaweza pia kujaza tukiona vile unapenda jirani yako. Nikatangulia kukuuliza, if I ask you today, and I'm saying it again, if I ask you today, do you portray the true love of Christ in you? Do you love your neighbors truly as you should love them? Bwana Yesu asifiwe. Ukajijazia wewe mwenyewe. Kama kuna mahali kuna mapungufu katika upendo huu, na Mungu akatusaidie so that true love can be found in us. Unajua kule nje mara nyingi hakuna upendo. Kwa hivyo watu wakisikia wewe umeokoka watakimbia kwako kutafuta upendo. Na sasa itakuwa vibaya mno kama wamekimbia kutoka nje kutafuta upendo kwako, lakini kwako pia hawapati upendo. Itakuwa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tujifundishe haya mambo yote na Mungu akatusaidie tukakamilishe upendo wetu, tukapendane kama vile Kristo Yesu yeye mwenyewe alitupenda, tukasambaze upendo kila mahali, wengine wakatujue kwamba tumeokoka kupitia upendo ambao tunawasambazia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nimalizie hapo. Mama Stano, sijui kama utakuja kumaliza. Haleluya.